Sasa hili ni chimbo jipya. Hili ni chimbo la vyombo vya plastiki vile vya bei rahisi kabisa. Yaani hapo kuna sahani utachukua hapo utaenda kuuza shilingi 500 500. Umeona kama hiyo hapo hiyo. Hiyo unachukua unaenda kuuza 500. Kwa hili hii hapa sio kiwanda, hii ni duka, ila ni bidhaa ambazo hazitoki Tanzania. Ni bidhaa ambazo zinatoka sehemu tofauti tofauti za nje, lakini ziko za Tanzania ambazo wamechanganya hapo za Tanzania kama za Jambo, sijui Selo na nini zipo lakini mostly ni vitu vya plastiki vya bei ndogo ndogo ambazo zinatoka nje ya nchi. Umeona kama hapo vibakuli vibakuli hivyo. Umeona wengi, nilikuwa nimeweka video ya chimbo la vyombo vya plastiki, wengi walikuwa interested nayo. Kwa hiyo nimeamua nilete chimbo jingine ili hapa ni duka. Ili nalijua muda mrefu kabla hata sijaweka ile video ile ya kwanza ile ya kiwandani. Kwa hiyo hili hapa ni duka. Sasa hili duka kulijua inabidi uwe mwenyeji. Huwezi kulijua hivi hivi. Yaani ile duka lipo uchochoroni. Unaona kibakuli kama hicho hapo kinapendwa sana, hicho nilichokishika hicho hapo. Kinapendwa sana. Kwa hili duka lipo uchochoroni. Umeona? Liko ndani ndani. Kwa hiyo ili kuweza kuliona ili duka kulipata inabidi uwe mwenyeji. Kwa hiyo kama utahitaji mimi naweza nikakupeleka ile duka. Sasa hapa sasa tu ni angalizo. Na wapeleka hapa wale wanaohitaji kufanya biashara tu. Sio wewe unahitaji, sio unahitaji bakuli moja, sio unahitaji bakuli tano, hapana. Siwezi nikawafanya kitu kama hicho. Wengi walikuwa wakinipigia simu, oh, ninapata wapi sijui nini kitu fulani. Unakuta anataja hotpot seti moja. Sasa hotpot seti moja labda uniambie nikununulie, nikuagizie ulipo. Umeona? Kwa hapa kwa wale wanaofanya biashara wenzangu na mimi wanaopenda upambanaji, mimi hapa nakupeleka bure kabisa, free kabisa. Wewe uweze na wewe kupata na baadaye unaweza ukanishukuru mimi ukasema, ah, bwana blaza ulinipeleka sehemu ambayo nimepata bidhaa kwa bei nzuri na mimi nauza napata faida. Ili chimbo hapo kuna watu wengi wanafanya biashara wanakuja kuchukua hapo, na watu wengi vile vile wananufaika kupitia hii biashara. Umeona sahani kama hizo hapo ukiziangalia. Yaani hapo kuna vitu vingi, vingine hata sijapiga picha. Yaani kuna vitu vingi sana kwenye hilo duka. Vitu vingi, ni duka kubwa ambao wana store na go down. Yaani ukitaka kitu kwanza hapo chochote utakachoshika kinaenda kuchukuliwa go down. Hizo zote unazoziona hapo ni sample, hawauzii hapo. Hizo zote unazoziona hapo ni sample. Kwa hiyo ni duka kubwa sana ambalo sio kubwa yani kama unavyoona mamall na nini, hamna, ni duka ambalo ni kubwa kiasi, lakini linauza vitu kwa bei ya jumla, bei nafuu sana. Kwa ukinunua vitu hapo unaenda kuuza na unapata faida. Wewe just imagine unanunua sahani hapo shilingi 295, unaenda kuuza 500. Umeona vikombe vya plastiki, yani bidhaa unavyohitaji za plastiki zote ziko hapa kwenye chimbo. Umeona? Kwa wewe unahitaji na nini, mimi nitakuelekeza kwamba hili duka linapatikana wapi. Kwa kuna feedback naipata, yani watu wengi sana walikuwa wakinipigia simu, wengi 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 sana, lakini wapo wachache walioamua kuchukua nani, kuchukua riski na kujaribu kusubutu, wakaweza kunitumia mimi simu nani, simu samani, wakaweza kunitumia mimi pesa nikawanunulia, mpaka sasa hivi wanafurahi. Mtu wa kwanza ni dada mmoja kutoka Mbinga, aliwahi kunitumia mimi hela mapema baada ya kupata video yangu, tukawasiliana vizuri, akatuma hela. Sasa hivi ana enjoy, nimemwagizia mpaka sasa hivi nazungumza, nimemwagizia mzigo wa nne na anakimbiza yeye kule, anauza jumla na rejareja, anakimbiza balaa kila wiki, kila wiki lazima nimtumie mzigo. Umeona? Yaani nimemtumia mizigo kama minne, mingapi minne. Sema hapa juzi kati hapa kuna gari moja ilizingua njiani, ndio hivyo mzigo akachelewa kuupata. Ila kuna mzigo mwingine nimemtumia tu juzi hapa. Mzigo wa zaidi ya milioni 2 nimemtumia. Kwa anakimbiza kule. Umeona? Na vyombo vingine waga namchukuliaga hapa, vingine nachukuaga kiwandani, kwa namchanganyia. Kwa wewe ukija unataka kufanya biashara na nini, mimi nitakucheki. Ukipata vyombo kama hivi vya Jambo hivi unaenda kuchukulia kiwandani moja kwa moja, sio hapa dukani. Sawa? Kwa hapa dukani unakuta bei ya katoni imezidi labda 1,000 na nini. Sasa mimi naenda kuchukulia kule kule kiwandani ili bei iwe chini zaidi. Unaona? Kwa nikikufanyia kazi mimi kuna malipo yangu, lakini ukitaka nikuelekeze chimbo hili mimi nakuelekeza tu for free, wewe mwenyewe uweze kufaidika na uweze kupata kile unachokitaka. Unaona kuna vibakuli vizuri sana hapo, kuna sahani nini, yani vyombo, kuna mabilika ya plastiki, kuna chupa vile vichupa vidogo vile vya kunywa maji, yani kuna vitu hata siwezi kuvieleza yani.